Dosha vijana wa Ihefu bado wanamiliki Mbao. Datus Peter cross malizao katika lango na kwa kichwa na kambani, bao la kwanza kwa Mbao, bao la kwanza kwa Mbao. Fred Felix Minziro anakwenda kushangilia kwa kweli.
Na maji, namna ambavyo Jordan John alikatiza akadhibitiwa, akaiokota njiani, akamwekea Datus Peter.
Tazama hii,
Alivyoichukua tu akatazama, akamwaga maji. Waziri Junior Shentembo akapiga kichwa kinaenda kambani, goalkeeper anabaki ameshangaa. Tazama, walinzi walikwenda hewani, lakini wakazidiwa maarifa na Waziri Junior, piga kichwa ambacho kinakwenda kambani, akiwa na mabao 12 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara iliyomalizika, lakini akiwa ameanza safari ya kuangalia namna gani anainusuru Mbao na kichapo. Waziri Junior kichwa cha viwango pale pale aliposimama goalkeeper ameisindikiza.
na mimi ni foul kuelekezwa Mbao chini
Namna shughuli kinyozi anayoipata kwa Abdulrahman Said, yeye mwenyewe anakubali, akaanguka afa amtazama, da umwamba.
na kwa ndani kambani, wanakwenda kuwaduaza Mbao Ihefu. Abdi Kasim, he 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 he, hivi ndio wanavyotembea kule barani. Bao la kwanza kwa Ihefu, wanakwenda kusawazisha, wanakwenda kusawazisha hii chapa chapa hii. He, Ihefu, tazama
Nafasi nzuri sana, kosa ambalo alifanya, namna ambavyo mpira ambao ulichongwa na Sudi Mlindwa ukaguswa na nahodha Joseph Kinyozi akaongezea kasi tu.
Chitembe Babilas kashaiweka ndani katika lango la Ihefu, unapita anaweka kambani, anaweka kambani, bao la pili kwa Mbao. Waziri Junior tena la mara tena ukhra kwa Waziri Junior, message goal kwa Mbao, anafunga bao la pili. Anaambia jamani, mnafanya nini? Zama
Nafasi nzuri Babilas Chitembe, pasi moja, alichokifanya ni kumtangulizia tu Jordan, akaiweka kambani moja kwa moja. Walinzi wamefanya uzembe mkubwa, wakati Jordan John anaitanguliza Waziri akiwa peke yake, lakini hii lazima mpe yeye pongezi namna ambavyo amejiposit kuufuata ule mpira na kwenda kuucheza. Waziri Junior Shentembo, bao lake la pili kwenye mchezo wa leo wa playoff.
bao dhidi ya Ihefu, playoff katika dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza. Ni foul kuelekezwa Ihefu, mlinzi wa kulia wa Mbao Peter Datus weka kambani, mpira pale unaingia katika lango la Ihefu. Hat-trick kwa Waziri Junior bila shaka. Rajab Rashid anauchukua ule mpira, anasema twendeni kati. Mabao ni matatu kwa Mbao, moja kwa Ihefu. Bao la mapema sana, inawezekana ni bao la dakika ya kwanza kipindi cha pili.
Pasi ya maana inakutana na kichwa cha bwana mdogo
Jordan John.
Jordan John, lakini baadaye unaenda kwenye kichwa cha Waziri Junior ambaye anashindilia hiyo hapo. Jordan John aligusa na Waziri Junior akanyanyua kichwa chake kile akaiongezea safari ikaenda kambani. Hiyo hapo Waziri Junior Shentembo.
Yes, mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ilikuwa inapandisha na kushusha timu ambayo ni playoff imeweza kumalizika, ambayo mechi ilikuwa jijini Mwanza kati ya Mbao FC ikikaribisha Ihefu FC. Mechi imeweza kumalizika kwa Mbao kuweza kushinda kwa magoli 4-2 ya Ihefu. Kwa hiyo sasa Ihefu yenyewe inasonga mbele na kuingia Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini wakati wapo Mbao FC ya jijini Mwanza yenyewe imeshuka daraja. Kwa hiyo hayo ndo matokeo ya mechi ya leo, lakini wakati wapo pia Geita Gold Mine pia na yenyewe imeweza kushuka na Mbeya City imeendelea kubaki, yenyewe imeendelea kubaki Ligi Kuu Tanzania Bara. Usisahau kusubscribe, kulike na comment pia video zetu ili uendelee kuyapata haya yote ndani ya muda muafaka. Na hicho ndicho ambacho kimetokea leo, Mbao imeweza kushuka, lakini wakati hapo Mbeya City imeweza kusalia Ligi Kuu Tanzania.